Mfano, nitatoa mfano kwenye mfumo wa kizamani, ukienda shule zetu mpaka leo watoto wanavaa kaptula, lakini kama tuna shida ya malaria, ina maana ni lazima tuangalie wanafunzi wetu waendelee kuvaa kaptula au wavae suruali ili tuweze kutatua tatizo la malaria. Kwa hiyo kabla ya kufikiria chandarua, mimi nafikiria vitu gani tufanye ili tuweze kuangalia malaria tusiyapate kwa urahisi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya wataalamu tunatakiwa tukae kwa pamoja ili tuweze kutatua hilo tatizo kwa ujumla wake. Nimeona watu wanaovaa suruali sana kule, wanafunzi kwenye sehemu za baridi, lakini ninachojifunza hapa, hata malaria inatakiwa sasa tufikirie hata wanafunzi nguo za kuvaa. Tunataka kuwapa chandarua, lakini wanavaa nguo fupi ambazo ataumwa na mbu kirahisi. Sasa kama ataumwa mpaka ikute chandarua kule nyumbani ni shida itakuwa. Kwa hiyo nafikiri hivyo navyo tuviangalie ili tuweze kuangalia, kwa sababu chandarua itafika nyumbani, lakini kabla ya hapo kuna vitu vya kufanya ili tuhakikishe. Na kama alivyosema mtaalamu hapo kwamba mbu anayeleta malaria kwa research au utafiti wa zamani, wameni up to date kidogo hapo, lakini na mimi nilikuwa natambua mbu anayekupa malaria anapatikana sana usiku kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Tena wale mbu wajawazito wale ambao wanataka kurekebisha mambo yao ajili ya na wao wazae, wao ndio wanaleta malaria sana. Sasa nilikuwa natoa wito kwa kina baba, kina mama, kwa sababu watu kwa nini anakaa mpaka saa 8 akaumwa na mbu? Kwa sababu mpaka ikute chandarua utaikuta, lakini ukichelewa kilabuni au sehemu zingine usiku, mbu anaweza kukutana naye njiani akakushughulikia, kwa hiyo ukapata malaria. Kwa hiyo natoa wito wa kurudi mapema nyumbani, na hii ni kwa usalama wetu, ili usikutane na mbu na ukaenda. Najua kuna vitu vingi vya kufanya. Wengine walikuwa na uwezo, kama utakuwa umeondoa umaskini, unaweza kanunua mafuta ya mbu ukapaka muda wote, ukavaa mavazi mazuri, mbu mwenyewe akawa anakukimbia kwa ajili ya dawa zile ambazo unazitumia. Lakini kwa sababu ya umaskini, na tukitoa umaskini basi itakuwa ni hivyo.